Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Leo nimependa nizungumzie suala aliloulizwa Sayyidina Ali bin Abi Talib ambalo kwamba wengi wetu tungependa na sisi tujue jibu lake. Saa ingine mwanadamu, na ni mara nyingi katika maisha, hutaka kujua ni kitu gani strong kushinda kila kitu, chenye power na nguvu na kuathiri zaidi ya kila kitu. Lakini henda akajiuliza makosa kuliko hili suala aloulizwa Sayyidina Ali. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituwekea wazi akatuambia, kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja una kitu ambacho kwamba akiona kwa mtazamo wake yeye ni muhimu. Tukuta mtu akuulize, ustadhi, ni ndia gani bora ya kupatia riziki? Kwamba yeye ona hakuna kitu muhimu kama riziki hii anayoijua kama riziki. Mwingine atakuuliza, ustadhi, ni ndia gani bora ya kuwa karibu na Mola wako? Kwa sababu yeye anaona hakuna kitu bora kama kuwa na Mola wake. Mwingine atakuuliza ni njia gani ya kupata radhi za wazazi, mwingine radhi za mke. Kila mmoja kile kinachomkera ndani ya moyo wake na anachokithamini ndicho aulizacho. Sasa huyu bwana alimuuliza Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia, ya Imam, ma a'dhamu junudillah, katika maaskari wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ana nguvu zaidi ni yupi? Ni nani? Ni kitu gani ambacho taathiri yake kwa mwanadamu ni kubwa sana, hushinda taathiri ya vitu vyote? Kwa kuwa Sayyidina Ali ndiye Madina babul ilmi, ndiyo mlango wa mji wa elimu ambao mji ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlango wake ni Sayyidina Ali. Ukitaka kuingia kwenye mji wa elimu ushati upitie kwa Sayyidina Ali, ndio umepitia mlango mzuri zaidi. Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema, inni nadhartu ila alhadid, mimi nimekitazama sana chuma, nikakitazama nikakiangalia kwa makini, fawajadtuhu a'dhamu junudillah, nikakuta hakuna kama chuma. Chuma bwana, chuma ni chuma. Lakini baadaye nikaangalia moto hulainisha chuma. Niliona chuma hakuna kishindacho, lakini kisha nikaona moto hulainisha chuma. Chuma hutiwa kwenye moto chikalainika kikawa kama pamba. Kumbe hichi chuma sicho kitu ambacho ni strong kushinda kila kitu, moto hushinda chuma. Nikaona kwamba hakuna kumbe kama moto, moto hushinda chuma. Asema kisha nikaangalia maji, nikaona maji huzima moto. Ewe, niliona moto ushinda chuma ndio kitakuwa kitu strong, kumbe na moto utakavokuwa maji mwishowe huyazima. Nikaona hakuna kitu chenye nguvu kama maji. Kisha nikaangalia mbingu, nikaona mbingu hubeba maji. Haya maji tuyaonayo sawa ni ya bahari, sawa ni ya mvua, hutokamana na mawingu. Waja'alna minal mu'sirati ma'an thajjaja. Mwenyezi Mungu asema mu'sirati, yale mawingu hukamuliwa ndio yakatoka maji. Kaona haya maji kumbe nguvu yake yote hutoka kwenye mawingu, kwa hiyo mawingu yana nguvu kushinda maji. Nikaona kumbe kitu chenye nguvu sana ulimwenguni ni mawingu. Nikaangalia mawingu kusema ndio adhamu junudillah, kisha nikakuta upepo ndio huswarifu yale mawingu yakayapeleka huku na huku. Nikasema ewe, haya mawingu mimi nimeona ndio kitu chenye nguvu zaidi, kumbe huswarifiwa na upepo.
Pepo tu zikivuma utaona mawingu haya henda mbio kama yalokosa nanga. Nkaona kumbe upepo ni adhamu junudillah, ndiyo kitu kikubwa katika maskari wa Mwenyezi Mungu wenye nguvu ni upepo. Nikaangalia upepo kwa kujua kwamba hakuna kishindao, kisha nikaja nikakuta majabali kwamba ule upepo huja ukavuma, lakini kukiwa mbele kuna jabali ukakwama pale pale. Wewe ukijificha nyuma ya jabali upepo usikuweze kufanya chochote. Nikajua kumbe majabali yana nguvu kushinda kitu chochote. Hakuna kitu chenye nguvu kama jabali. Hata upepo huzuilia yale, upepo unakuja, lakini ukifika kwenye jabali ukakingiwizwa ukablokiwa na ile jabali, usiende popote ule upepo. Nikajua hakuna kitu kinashinda chenye nguvu katika askari wa Mwenyezi Mungu kama majabali. Mara nikaona, nikamtazama mwanadamu, nikaona mwanadamu yanhituna minal jibali buyuta, mwanadamu huliswarifu jabali atakavyo, katengeza nyumba, katengeza bloki, katengeza maridadi hili na hili, kutoka katengeza kokoto, katengeza barabara, katengeza simiti, akatengeza lami. Hili jabali ndo lenye nguvu na mwanadamu hulitezea atakavyo. Nikaona kumbe hakuna mwenye nguvu katika askari wa Mwenyezi Mungu kama mwanadamu. Nikakuta sasa kumbe mwanadamu ndiye strong. Kisha huyu mwanadamu nikamtazama, nikamwangalia vizuri, nikaona hakuna kitu kimwekacho kitako mwanadamu kama usingizi. Nguvu yote huyu mwanadamu akishikwa na usingizi hana tena, nguvu zote hupotea, hawezi, lazima alale. Bwana tafadhali, tabani ni hata dakika mbili tu kidogo nifunge macho. Kumbe we nguvu zote usingizi tu kudhoofisha, ukawa huwezi kufanya lolote. Ah bwana, hapa tupumzikeni, tulaleni, au gari nitaitia mwituni, au gari nitaitia mtoni. We afya zote zile za kutengeza mandege, za kuvunja majabali, usingizi tu. Nikasema kumbe hakuna kitu strong kama usingizi. Huyu mwanadamu yule yote kumbe usingizi. Haya, kiko cha kushinda usingizi? Akasema naam. Nikaangalia nikakuta hakuna kitu kikosao kishinda cha usingizi kama mwanadamu kuwa na hamu na ghamu. Vipi bwana, mbona ulali? Ah, niate bwana, sijui bwana kesho itakuwa vipi ile kesi, sijui nitaamuliwa nini, sijui nitafanywa nini, sijui. Una hamu au ghamu, sijui mtihani utakuja vipi, sijui interview itakuwa vipi. Nikaona kumbe ule usingizi unao kiboko yake. Si kila mwenye usingizi aweza kulala. Aweza kumkuta mtu usinzia, lakini ukimwambia basi lala, hulalika nawe uniate. Mafikra mengi, mawazo mengi na hamu, sijui wallahi mambo yatakuwaje, sijui nimeletewa message hii, hebu angalia bwana, hebu ulalika tena, kesho benki imesema itanitaifisha mali yangu. Ghamu tayari hiyo. Nkaona hakuna kitu chenye nguvu kushinda hamu na ghamu. Kumbe hizi hamu na ghamu, hata usingizi pia hushinda. Usiulize furaha, huondoa kila kitu. Nkaona hakuna kitu kishindacho chenye nguvu kwa Mwenyezi Mungu kama hamu na ghamu. Nikaangalia nikaona hii ni hamu na ghamu, sehemu yake ni wapi? Nikakuta ni moyoni. Hamu haikai kwenye akili, hukaa kwenye moyo. Na nikaona hunu moyo hauna kitu chochote ambacho kwamba chaweza chikautuliza kama dhikrullah. Hakuna kitu ambacho kwamba kitaburudisha moyo, si kwenda baharini, si kwenda mandhari, sikupata senti, sikupata nini, zote hizi haziondoshi, hazitulizi moyo kama dhikrullah. Nikaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Nikajua hakuna kitu chenye nguvu ambacho Mungu amekiweka chaweza kuathiri kila kitu kama dhikrullah. Hata hamu hata ghamu zishindao zitu zote hizo, Lakini ukishikamana na dhikrullah nazo huondoka. Kwa hiyo usibabaishwe na jambo lolote ukaliona kubwa, maadamu una silaha ya dhikrullah. Dhikrullah ndiyo akbar wa a'dhamu jundin min junudillah. Kwa hiyo usibabaishwe na huyo mwanadamu, hata akakutishia vipi. Wewe ukitaka utulize kitisho chako, babaiko lako, shikamana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala bidhikrillah, jua hapana. Ala jua na kutanabahi, bidhikrillah ni peke yake kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, ni peke yake, hakuna jingine. Ndio maana yake tatma'innul qulub, nyoyo hutulia, nyoyo hupumbaa, nyoyo huondokewa na dhiki, nyoyo huondokewa na hamu, nyoyo huondokewa na mawazo mabaya, nyoyo huondokewa na fikra mbaya, nyoyo huondokewa na mawazo, nyoyo huondokewa na kuwa na wasiwasi. Ukiwa na haya yote, wewe mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumtaja sana, na ni wenye mtaje kwa ajili ya stahiki kutajwa. Tatizo zingine wewe wataja kwamba mimi nina kadhaa, wewe mtaje kwamba yeye amesema bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja roho yako itapumbaa, wewe mtaje na kweli roho yako itapumbaa. Na usijaribu, amini, usijaribu, amini. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.